Hivi karibuni umerudi Tanzania muda si mrefu?
Yeah, of course na mwezi tu toka nimerudi.
Okay. Biashara zinaendaje? Kwa sababu sasa hivi wewe ni pia mfanyabiashara mkubwa sana.
Mi sio sasa hivi mfanya biashara, kitambo tu, nina miaka karibu 19 kwenye biashara, kwa hiyo zinaendelea vizuri.
Yeah. Okay. Movie sasa hivi zikoje?
Movie ziko vizuri japokuwa tuna kama mwaka mmoja, miaka miwili kidogo filamu za Kitanzania ili drop, na nafikiri kwa staili hii ambayo wamekuja nao Steps tutapiga hatua nyingine.
Okay.
Yeah.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa Wastara?
Kwangu mtegemee vitu vizuri, na kwa sababu tunasema msanii ni jalala, kwa hiyo huwa tunabadilika badilika. Leo unatoa movie ya style hii, kesho tunatoa movie ya style. Tutegemee vitu vizuri kutoka kwangu, kutoka kwenye kampuni ya YJ Film Company.
Kutoka kwenye kampuni yako? Okay. Changamoto ikoje sasa hivi kwenye tasnia ya filamu kwa ujumla, kwa upande wako kama Wastara? Kuanzia production mpaka filamu itoke iende kwa mteja.
Of course kuna changamoto nikizungumzia production, kitu ambacho kipo sasa hivi tunatakiwa tufanye filamu ambazo zenye ubora wa hali ya juu, na sisi bado tujakuwa na vifaa vizuri sana. Tunajitahidi kulingana na uwezo wetu, lakini bado yani movie za kimataifa hatujafikia, lakini naamini wanasema mtoto akizaliwa huwa anaanza kutambaa, kukaa, kutembea, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini tutafikia kwenye level nzuri. Kwa hiyo kwenye swala zima la production, kama mimi najitahidi kuboresha production yangu, na kwenye swala zima la soko, bidii yako, tunaona wakina Amitabh Bachchan wameanza miaka toka ya 60 huko, lakini mpaka leo bado wako juu.
Okay.
Ina maana mimi binafsi sijitegemei kushuka, kwa sababu nategemea kufanya kazi nzuri zaidi, kuboresha, kwenda na wakati uliopo. Kwa hiyo nategemea kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa familia yako pia watoto wako wana nyendo za kuja kwenye filamu kuwa wasanii? As wewe unajua ulipoanza pia ulianza kwa kujiiba iba iba iba, familia inakataa, lakini mwisho ukatoka. Upande wa familia yako watoto wako ukoje?
Bahati nzuri watoto wangu wote nimeshawahi kujaribu kufanya nao kazi. Yaani wote niseme wana vipaji, lakini sijamuona mtu ambaye ana idea. Yule ambaye anafanya vizuri sana kwenye movie, kwenye matangazo, yani hapendi hichi kitu. Kwa ambaye ndo anajua zaidi.
Watoto wako kuna mmoja hapendi. Okay.
Yeye hapendi, lakini naamini kwa sababu bado ni mdogo, baadaye akifika ukubwa anaweza akachagua kitu ambacho anakipenda. Na mimi sipendi kumtaka mtoto anifuate mimi wakati hana hobi hiyo au hapendi. Kwa hiyo mtoto atafanya kile kitu ambacho yeye anapenda, naamini ndio kitakuwa kizuri kwake.
Anakichukuliaje? Kwa sababu unajua ile mtoto wako unajua mama hivi anakichukuliaje hii?
I don't know, yani sababu mdogo ana miaka 10, kwa hiyo na ana perform vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani sehemu yote tutakaomweka anaweza kucheza vizuri, ameshacheza kama movie mbili tatu, lakini kama sasa mimi sipendi, yani niseme hana hobi nayo hiyo kitu, lakini ni mchezaji mzuri, mwigizaji mzuri.
Okay. Hivi karibuni ulikuwa kwenye kutibiwa nje.
Yeah.
Umerudi. Hali yako ikoje sasa hivi ukiangalia matibabu? Sasa hivi ukoje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, ndio maana unaona kama hivi nimeweza kuhudhuria hapa.
Kiafya.
Kwa hiyo niko vizuri, naendelea vizuri hapa.
Okay. Familia, umesikia umeolewa, sasa hivi tunasikia kuna habari habari mmetarakana.
Bali nyingine hizo tunasemaga hayo ni mambo binafsi sana, lakini actually mimi naendelea vizuri na maisha yangu na kazi zangu na vitu vingine vinaendelea.
Nini? Familia yako iko okay?
Familia yangu iko okay.
Na bwana wako yuko okay?
Not niko I'm single.
Si yuko okay? You are single.
Yep.
Lakini ya Mungu mengi, kuna mambo yalitokea tokea familia.
Yeah, of course, tunasema maisha ya mahusiano ni urafiki. Urafiki unaweza ukawepo na usikuwepo, lakini ukizungumzia ndugu wa damu ni ngumu kutengana, lakini swala la mahusiano ni kitu cha kawaida kwa wakati tulionao.
Yeah. Yeah.
Na depend watu mnaishi vipi, mnaweza msikubaliane tabia hivyo.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, wala sio cha ajabu kwangu.
So tuachana hiyo, hilo swala limetokea, lilikuumiza kiasi gani ukiangalia ni muda mchache umeingia alafu ikatokea as kama binadamu?
Of course, binafsi kwa sababu muda ni mchache na naumia kuwakaraisha mashabiki wangu kwa sababu hawajanichukulia Wastara katika story hizo wala katika muonekano huo. Lakini kwa upande wangu naona ni beta zaidi nilivyowahi kuchukua hatua mapema, kwa sababu pengine ingeniathiri nikashindwa kufanya kazi zangu, ingeniathiri nikashindwa kulea watoto wangu, ingeniathiri hata kwenye biashara na vitu vingine vingi. Lakini kwangu mimi naona is perfect kwa uamuzi ambao nimeuchukua mapema. Lakini kwa washabiki wangu wako wa aina mbili, wako ambao watanichukulia vibaya na wako ambao watanichukulia vizuri. Lakini mimi I'm okay, najua siku moja wataelewa kwa nini Wastara niliamua hivyo ya.
Yeah. Lakini mapenzi ni kitu cha ajabu. Soon utaingia tena kwenye mahusiano au ndo kwanza nikae kwanza? Eh?
Mdogo mdogo na miaka thelathini na tatu bado, yani hata miaka 40 sijafika.
Yeah, kweli bado. Mbona mbichi?
Yeah, of course kuna wakati kama hivi huwezi kuniambia najisikia chochote kuhusu mwanaume, lakini itafika wakati nitakuwa naye, siwezi kuzuia hicho kitu cha kawaida tu katika mahusiano, katika mdada kama mimi.
Okay.
Ta.
Okay. Unawaambiaje sasa wadada ambao unajua kuna namna moja watu wanaongea hivyo hivyo lakini hawajui, unawaambiaje sasa kwa ujumla?
Mtu yote ambaye ameshaingia kwenye mahusiano mara moja au mara mbili hawezi kunishangaa Wastara. Lakini kama mtu hajawahi kuingia katika mahusiano anaweza akaona hii imekuwaje, lakini mwenye kujua hawezi kunishangaa. Mimi sina mtu cha kumshauri kwa sababu mapenzi ni kitu cha watu wawili. Kwa hiyo ina maana mtu utakapomshauri utamwambia tu kuwa mwangalifu. Ina maana unapokuwa mwangalifu wakati unaanza mahusiano, unajaribu kuintroduce tabia zako na vitu vyako unavyovipenda na vile usivyovipenda pia uviweke wazi, ili mwisho wa siku usije ukawa unaenda kuishi na mtu ambaye hammatch. Yeye ana mambo yake na wewe na mambo yake, mwisho wa siku siku mbili tatu mnaachana. Kwa hiyo ni vizuri mtu kwanza kujichunguza na kujiweka wazi kabla haujaingia katika mahusiano mpaka jamii ikajua.
Asante sana kwa time yako.
Shukrani.